Jumuiya hii kama mlivyofahamu baadhi yenu na si wote, imeanza mapema katika miaka ya 90, na haswa tumepata tasjila yetu mwaka 1992, na shughuli yake kubwa ni kuhakikisha tunawalingania wale wasiokuwa Waislamu katika kuufahamu Uislamu na kuufuata Uislamu na kuwa Waislamu. Na katika hili kuna misukosuko na mambo mbalimbali, lakini ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa alizoee, na haswa duat, mtu anayefanya kazi ya dawa. Huwezi ukalingania ikiwa hata mitume walilingania wakapata misukosuko, wewe ukawa salama. Utapata misukosuko kutoka kwa watu mbalimbali, kutoka kwa vyombo mbalimbali, lakini uvumilie na udhibiti moyo wako katika kuwaelekeza watu kuufahamu na kufuata Uislamu. Na katika kufuata kazi hii ya dawa, ambayo ndio kazi ambayo aliambiwa Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah, naita mimi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ala basira, kwa uongofu, kwa ujuzi, kwa utaalamu. Ana wa man tabani, mimi na wale wanaonifuata. Kwa hiyo mtu asiache katika maisha yake kwa njia moja au nyingine kushiriki katika kazi hii ya ulinganiaji. Ni kazi ya mitume, ni kazi tumeamrishwa kwamba hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu ambayo amepewa mtume. Kwa hiyo mtume wa Mwenyezi Mungu ameifanya, na wewe mfuasi wake uifanye. Na ukifanya basi wewe utakuwa umekuwa ni kioo katika umma huu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shime alaikum, nyote mshiriki katika kazi hii. Na wakati mwingine unaweza kushiriki pia kwa kununua kwa mfano vyombo, speakers, ukaleta katika jumuiya hii mtaa wa Mchikichi namba 73, makao makuu ya AL-MALLID, au ukashiriki katika kuboresha majengo ya Kiislamu yaliyojengwa na AL-MALLID kwa ajili ya kazi ya dawa. Kwa mfano jumuiya mpaka sasa ina misikiti kama 48 nchi nzima, na inaendelea kufanya bidii ya kujenga misikiti mingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaosilimu wanakuwa na sehemu ambao wanaweza wakaipatia elimu, wakajifunza ibada, wakajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yao na namna ya maisha yao, namna ya kuyaendesha. Kwa hiyo tuna kiwanja Kigamboni katika eneo la Vijibweni ambalo tunakusudia kujenga msikiti na chuo cha ufundi Vocation Center, na chuo hiki kitasaidia zaidi sana, kimelenga kwa walioslimu na maduaati. Na lengo la kufanya hivi ni kwamba nchi nzima tokea hapo nyuma kabla ya Waingereza hawajaingia na mpaka sasa hatuna kituo ambacho kinaweza kusemwa kwamba ni kituo cha Kiislamu kwa ajili ya kulelea walioslimu. Kwa hiyo tunakijenga hiki na tunaomba msaada wenu kutusaidia katika kujenga. Wataalamu wetu wanasema kwanza tofali peke yake zinazohitajika pale ni karibu tofali 282,000. Kwa hiyo nadhani mtaona katika matangazo yetu kama mtakavyotolewa baadaye katika online yetu TV, na mtajua tuna mahitaji ya kiasi gani katika jambo hili. Hivi sasa hivi kiwanja kile kwa kuwa tunadaiwa, tunapenda watu waichukue namba hii watakayopewa baadaye hapa na mtayarishaji wa kipindi, ili kusudi waweze kutulipia kidogo kidogo. Si lazima uwe na hela yote milioni 6 kukilipia kiwanja, lakini ukiwa na 200,000, 300,000 ukatuma, Wizara ya Ardhi haikatai, itapokea na baada ya hapo itatuidhinishia kibali cha kuendelea na ujenzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.